Mmengu!
Hey!
Mmengu!
Nini?
Mmengu, hebu toka nje uje uone.
Haya. Tunaitana itana asubuhi tu tunaharibiana usingizi. Kuna nini? Ni mdudu gani ameweza kuingia bandani kwangu na kumla kuku wangu jamani? Jamani. Huyu si kuku wangu kabisa huyo. Yaani mke wangu. Huyu mdudu kayakanyaga. Na kuhakikishia labda asirudi tena, nitamuua.
Mwenyekiti.
Karibu Ngomela.
Asante sana mwenyekiti kwa kuweza kunipa nafasi hii. Kiukweli mwenyekiti, jambo hili linashangaza sana. Tumeshindwa kutambua kuwa ni mnyama gani aliyeingia kwenye kijiji chetu na ameamua kushambulia mifugo yetu. Lakini mwenyekiti, au kuna mtu ameamua kufanya hivi ili tuamini kwamba kuna mnyama pori mkali sana ameamua kuingia kwenye kijiji chetu. Mwenyekiti, naomba hili swali ujaribu kuliangalia kwa upande wa pili, maana hili ni tatizo kubwa sana kwenye kijiji chetu. Mimi yangu alikuwa ni hayo tu.
Karibu.
Mwenyekiti, kwa ukweli hili jambo limekuwa la kutisha sana. Ona mbuzi zangu wanavyoisha mwenyekiti. Na kuomba mwenyekiti hili jambo ulifanyie kazi.
Kiukweli wanakijiji wangu, hili jambo hata mimi limenishangaza sana. Kwa maana tumeishi miaka mingi, sijawahi kuona wala kusikia tukio kubwa kama hili la mnyamapori kushambulia mifugo yetu. Sasa nilikuwa nataka nitoe angalizo na onyo ndani yake. Endapo kama kuna mwanakijiji anahusika na hili tukio, akae akijua ipo siku tutamkamata. Na tukimkamata adhabu yake itakuwa ni kali sana. Maana tutamuua tukiwa tumemvisha ngozi ya mbuzi, na maiti yake tutaipamba kwa manyoya ya kuku, na kipigo chake sioni mfano wake. Kama sio kukojoa basi atajinyea.
Samahani sana mtaalamu. Tumekuja kwako tuangalizie ni kitu gani kimeweza kuvamia katika kijiji chetu na kuanza kula mifugo. Na kama ni mtu amekuja kwa staili hii, tunaomba pia tuangalizie ili tuweze kumfahamu. Na sijui tutamfanya nini, maana ametia hasara sana katika hiki kijiji.
Ondoeni shaka vijana. Na hapa mmefika kwa mganga kiboko ya matatizo. Yani kibangule wa wabangule. Na hakuna jambo gumu lolote lile mbele yangu. Na niwatoe wasiwasi. Kama ni mtu ameweza kufanya hivyo, basi mtaona. Na kama ni mdudu, mtajionea pia. Bambalangwe. Bambalangwe.
Ni afadhali tumekutana Makaniki, maana mguu wangu huu nilikuwa nakuja kwako, na hii yote kwa sababu siku hizi silali kabisa kulingana na tukio linalozidi kuendelea hapa kijijini.
Ni sawa mwenyekiti wangu, nadhani ni wakati sahihi, japo na mimi nilikuwa napita pita zangu, tunaweza tukazungumza.
Makaniki, wewe kama msaidizi wangu, tumechaguliwa na wananchi ili tuwatumikie, tuhakikishe wananchi wetu wanaishi kwa amani na tukakubali. Sasa tunafanyaje katika tukio la uvamizi wa kiumbe hiki kisichoeleweka?
Kiukweli mwenyekiti, upo sahihi kwa kile unachokizungumza.
Lakini kwa hilo sina ujanja kabisa mwenzio. Maana ni bora ukapigana na kitu unachokiona kuliko kupigana na kitu usichokiona. Hebu niambie, ni njia gani tutakayoitumia ili kuweza kutatua hili jambo? Mawazo yangu sasa, tujaribu kuitisha waganga wote wa kijiji hiki, wajaribu kuunganisha nguvu zao, wachanganye madawa yao, tuone je, wataweza kukijua hicho kiumbe ni kiumbe gani?
We Mangala! Mangala!
Niache kaka Wendi, maana mimi naokoa uhai wangu.
Unaokoa uhai wako? Kivipi? Hebu toka ndani kwangu. Unawezaje kuingia ndani kwangu bila kuniomba ruksa?
Kwani alijanifuata? Haulioni hapo nje?
Kuliona ni nini? Mbona hapa nje hamna kitu? Hebu toka bana. Toka!
Maana mimi na mke wangu mpaka sasa hatuna amani sasa ndani. Mifugo yote imeisha, hakuna chochote tulichobaki nacho tena. Na toka siku ile ya kikao, tunajua kilichotokea, zile purukushani purukushani za hapa na pale, kila mtu kukimbia kunusuru roho yake. Si nikajikuta nimekimbia nimemwacha mke wangu. Imegeuka kuwa bifu. Mimi na mke wangu hatusemeshani, kutwa nzima ni minuno. Ananiambia kwamba mimi simpendi. Kiukweli mwenyekiti, ni wewe sasa, sijui tufanyeje.
Sasa anakulaumu bure, kwa sababu katika hali ya tukio lililotokea juzi, sidhani kama kuna mtu angeweza kumkumbuka mwenzie. Ila ngoja nitaitisha kikao cha waganga wote hapa kijijini, tuone wanatusaidia nini katika hili, kwa maana inasemekana kwamba toka siku ya tukio hilo mpaka sasa mganga Kibangule hajaonekana, na hiyo ni baada tu siku hiyo kukimbia kutoka kwenye kilinge chake.
Sawa, haina shida.
Sawa, haina shida makaniki, tutakutana kwenye kikao. Kama nilivyosema na kijiji wangu, inatakiwa kutekeleza agizo hili.
Yaani kila mwanakijiji aliye na mifugo katika kijiji hiki awaweze kutoa mifugo yake na kuipeleka kijiji jirani. Na hii yote ni kwamba ni kuepusha nini? Kunusuru uhai wa mifugo yake. Hofu yangu ni kwamba yani mpaka sasa hatujajua huyo kiumbe ni kiumbe wa aina gani aliyevamia kwenye hiki kijiji. Lakini hatuwezi kukubali mifugo yetu iendelee kuliwa mpaka pale tutakapoenda kumkamata na kujua ni kiumbe wa aina gani. Bwana Kaseke, karibu tukusikilize.
Asante sana kiongozi. Ni kweli mwenyekiti, mimi niko pamoja na wewe kwa sababu hata sisi tulielekea kwa mganga ili kwenda kujua ni nini tatizo na ni mnyama gani huyo anaomaliza mifugo zetu. Lakini huwezi kuamini, tulimuona mganga Kibangule ameingiwa na hofu kisha akakimbia, na hatukujua ni kitu gani kilichomkimbiza. Na mpaka leo mganga Kibangule hatujui alipo.
Bwana Zakayo, karibu tukusikie.
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Lakini kidogo nitakuwa tofauti na Bwana Kaseke hapa wazo lake na wazo lako kidogo mwenyekiti, lakini samahani. Mwenyekiti, kiukweli mimi naona hili swala haliwezekani. Kwa sababu sisi tunategemea mifugo yetu ili tuweze kujikimu katika maisha yetu kwa ajili ya kusomesha watoto wetu na mahitaji mengine ya hapa na pale. Sasa mwenyekiti, ninachojiuliza, inawezekanaje hii hali ya kuwa sisi katika hiki kijiji mvua kuzisikia tu imekuwa ni shida? Unaweza kusikia tu jirani tu huko mvua zinanyesha, lakini kwenye kijiji chetu hiki hamna mvua tunayoipata kwa wakati. Sasa naombeni mniambie, endapo tutakapoihamisha mifugo katika kijiji chetu na kuipeleka katika kijiji jirani, itakuwa na usalama gani? Jambo jingine, tutawezaje kujikimu mahitaji yetu? Mwenyekiti, mimi sikubaliani na hilo swala la kuhamisha mifugo katika kijiji kuipeleka mbali na tunapoishi. Isipokuwa mimi wazo langu nililonalo ni kuhakikisha kwamba ninapambana na hicho kiumbe ambacho kinakula mifugo yetu, niweze kujua kwamba kinatokana na nini, na kama ni binadamu, kama ni mnyama, basi tutakufa naye. Mwenyekiti, hilo ndio wazo langu.
Manamba, karibu tukusikie.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii. Mwenyekiti, nilikuwa nakuomba nimjibu Bwana Zakayo. Ni kweli leo nimeamini kwamba ukiwa mtu mfupi na akili zinakuwa ni fupi. Zakayo, unajisikia utumbo unaoongea? Yaani mimi mpaka sasa nimebaki na mfugo mmoja tu, lakini wewe umeng'ang'ana tu kupinga mawazo ya mwenyekiti. Zakayo, akili yako iko sawa kweli? Unajielewa unachokizungumza kabisa wewe?
Unaniambiaje Manamba?
Ndivyo hivyo, watu wafupi waka kwenye ubongo wenu kuna sehemu haiko sawa.
Huu sio kukaa karibu naye, kwa maana mpaka sasa hatujajua kwamba ni mzima au amekufa, maana hahemi wala kupumua. Kwa hiyo itabidi kila mmoja arudi nyumbani kwake akaendelee na majukumu yake. Na kama mnavyojua, hali ya kijiji chetu haiko sawa kabisa. Kwa hiyo turudini majumbani tukakae kwa kutulia.
Sawa mwenyekiti.
Sawa mwenyekiti.
Inakuwaje? Mbona kama vile nisi nimejigonga kwenye kitu, lakini mbona sioni chochote? Isitoshe, mbona nimechafuka? Hii sio sehemu salama hii.
Liko wapi? Liko wapi?
Vipi mume wangu? Mbona hivyo? Kuna nini? Na vipi hapo kwenye suruali kuna nini?
Ni maji mke wangu. Yamenirukia tu kwa bahati mbaya, ndio maana nimelowana.
Na vipi huko utokako? Mbona umekuja mbio mbio? Kuna nini?
Kikweli ndio mara ya kwanza kukutana na hilo jitu. Leo nimeliona macho kwa macho. Hilo jitu kweli linatisha. Na ndio maana naona suruali yangu imeloa.
Kwa hiyo unataka kuniambia hayo sio maji, ni mikojo eh? Ila nakuja.
Hivi mwanamke, akili zinakutosha kwenye kichwa chako kweli? Yaani unathubutu kunitega vyombo nianguke, si ndio? Yaani raha yako ni vunjike vunjike miguu. Hivi wewe unanichukuliaje? Unaniwezeaga, si ndio?
Hapana mume wangu, nisamehe sana, sijafanya makusudi. Ni bahati mbaya tu imetokea. Wewe mwenyewe unajua siwezi kufanyia hivyo.
Acha kulilia machozi ya kinafiki wewe. Yaani wewe mawazo yako uniue nife, sawa? Ili ubaki na malaya wako Ngomera, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, Hutaweza kuniua mimi, isipokuwa mimi ndio nitakayekuwa na hiyo mara yako ngomera.
Mwenyekiti, ondoa shaka kuhusu hilo. Sisi tupo hapa kushughulikia matatizo kama hayo yanayokumba watu wa kijiji hiki. Na ndio maana wewe na wanakijiji na serikali kwa ujumla mlikaa mkatuamini sisi kama waganga. Kwa hiyo mwenyekiti, nikuhakikishie kabisa mimi mwenyewe binafsi najitolea kupambana na hilo tatizo. Ondoa shaka mwenyekiti wangu. Au unasemaje mwenyekiti?
Ulifanya mwenyewe kivipi sasa? Kama ungekuwa na uwezo kulifanya mwenyewe, basi mwenyekiti angekutafuta peke yako. Hebu acha ujinga basi. Jukumu letu sisi waganga ni kuhakikisha tunatatua kero za kijiji. Au nataka sifa nini? Au shobo tu?
Hivyo wewe unautaka eh?
Mwanaume mbinafsi wewe. Umekaa tu na hilo liredio lako lisilokuwa na afya. Sijawahi kuona mwanaume binafsi kama wewe. Mwanaume wa ajabu kama wewe. Hivi unapata wapi ujasiri wa kukimbia na kumwacha mke wako katika hali kama ile? Yaani eti nikakae na wanawake wenzangu, napiga story, najisifia na mimi na mwanaume. Mwanaume itakuwa wewe? Mwanaume gumegume. Mara ya kwanza uliniacha ukakimbilia ndani ukaniacha nje. Mara ya pili kwenye kikao ukakimbia ukaniacha. Sasa ninaishi na mwanaume au ninaishi na mwanamke mwenzangu?
Yaani mimi ni mwanamke.
Ndiyo, wewe ni mwanamke mwenzangu.
Sikuwaita hapa kwa ajili ya kuja kulumbana. Na sijawaita hapa kwa ajili ya kuja kupigana. Nimewaita ili tuone namna gani tunasolve hili tatizo.
Sawa mwenyekiti, ondoa shaka kwa hili. Na kuhakikishia mimi pamoja na wenzangu tutalifanyia kazi, hatutokuangusha.
Naamini mtalifanyia kazi. Sasa mimi naweza nikaendelea na mambo yangu.
Hivi wewe umetoa wapi jeuri la kunijibu mbele ya mwenyekiti? Eh? Sasa wewe naona unautaka. Mimi nakuzidi kila kitu. Nakuzidi nguvu za kichawi. Nakuzidi uwezo mkubwa. Alafu umesahau mimi ni kiongozi wenu?
Hata wanitishi kwa lolote. Yaani wewe kwangu nakuona kama Gigimane au Zuena. Haunizidi kwa chochote wewe.
Nini?
Mnakuwa na tabia gani hizo? Kilichotuleta hapa sio malumbano. Kwani malumbano yametukutanisha hapa? Eh? Hebu tufanyeni kilichotuleta hapa jamani. Mna mambo ya ajabu sana. Sasa kupigana nini sasa?
Unajua anaanza wewe mrudisha hapo wewe.
Yaani mke wangu unafikia hatua ya kunidharau na kuniita mimi mwanamke. Hivi unanichukuliaje mimi? Mimi mjinga, sina akili. Eh? Unanimudu sana. Hivi wewe unahisi mimi ningepata wapi muda wa kunyanyuka kuja kukubeba wewe? Na wakati tu baada ya lile tukio kila mtu alinyanyuka na kushika njia yake kunusuru uhai wake. Na unakuja kulopoka lopoka ujinga usioeleweka.
Haya sasa, wewe unayejiita mama huruma, mama jasiri, ulifanya nini baada ya lile tukio? Eh? Kwa nini na wewe hukunikumbuka? Matokeo yake ukanisahau na kukimbia wewe mwenyewe peke yako, ukajijali peke yako.
Bila shaka leo mume wako amekupiga tena. Pole sana Maua. Najua ni jinsi gani unapitia maumivu ya kupigwa na mume wako kila siku kama vile ngoma. Lakini nikuombe kitu kimoja. Naomba usiichoke ndoa yako, kwa sababu wanandoa wanapotaka kuoana mke na mume huwa wanakula viapo, watavumiliana kwenye shida na raha. Maua, vumilia, ipo siku yataisha. Na kuomba ujikaze sana.
Naumia sana Ngomela. Yaani kila siku mimi ni wa kupigwa tu. Sijai kupata furaha kwenye ndoa yangu. Ni maumivu tu, mateso na manyanyaso. Haya niambie, nitavumilia mpaka lini? Eh? Kuna wakati namkumbuka mchumba wangu Devi. Alinipenda sana.
Sikia nikwambie, huwa sipendi mwanamke mwenye dharau katika maisha yangu. Na kama utaendelea, nitakuja kukufanyia kitu kibaya mimi wewe. Na kama utaendelea ujinga ujinga wako, nitakuja kukuharibu wewe. Nitakuja kukufanyia kitu ambacho hutakuja kusahau katika maisha yako. Nitakuja wewe. Bundi mkubwa, kunguru wa kijani, ng'ombe wa maziwa wewe.
Alinijali. Sijui kwa nini Mungu alimchukua mapema. Pengine asingekufa angeshanioa na tungeishi kwa amani. Kuna wakati natamani kufa, kwa sababu sioni raha ya kuishi kwenye hii dunia yenye mateso na manyanyaso. Naumia.
Maua, usiseme hivyo, kwa sababu kila jambo linalokuja kwa binadamu huwa lina sababu zake mbele za Mwenyezi Mungu. Na kuomba Maua uvumilie, hiyo ni ndoa yako. Lakini hapo ulipokaa sio sehemu salama. Na kuomba unyanyuke urudi nyumbani kwako ukaendelea kuishi na mmeo. Kama unavyoelewa, kwenye kijiji chetu kuna mdudu mkali sana anayeshambulia mifugo. Matukio yamekuwa ni mengi sana, mara mganga apotee na hatujui wanaelekea wapi. Maua, jikaze.
Mboni Mboni, leo tuko hawa, mimi na wewe. Umeakalia huu mchezo tunaumaliza wawili, refa hayupo.
Zezu, zezu, zezu. Nilishakwambia wewe hauniwezi kwa lolote, sio kwa uchawi wala sio kwa nguvu. Wewe kwangu ni kama Zuena tu au kama Gigimane.
Nyie acheni huu ugomvi, nimeona toka muda na nimefunga safari kwa ajili yenu.
Ungemwacha tu nikamwonyesha mbwa huyu paka shume.
Una bahati yako, refa kaingilia mchezo. Kesho nayo siku tutakutana.
Nimepata taarifa kwamba mwanangu Kibangule amepotea na hajulikani ni wapi alipo.
Ni kweli mkuu, mwanao Kibangule hana wiki sasa haonekani na haifahamiki anaishi wapi wala yuko sehemu gani. Na pia hapa kijijini kuna jitu limeingia, jitu la kutisha. Sasa hofu yangu nahisi hilo jitu toka limeenda naye, maana ni jitu la kutisha. Yaani hilo jitu linatafuna mifugo ya watu mpaka imekuwa kero, na nimejaribu kuulizia mizimu, bado mizimu imekataa kunipa majibu.
Lakini nina imani mwanangu bado mzima, na kama angekuwa mpatwa na matatizo yote, mizimu yangu ingeniambia. Na nikwambie tu, nipo tayari kupambana na hicho kiumbe kivamizi, na kama kuna mganga yoyote yule nyuma yake, ninakuhakikishia nitamuua kwa mikono yangu mwenyewe kama mbwa ambaye amekula mboga ya familia.
Ila mkuu, sidhani kama kuna mganga ambaye yuko nyuma yake. Hamna kitu kama hicho mkuu.
Sawa, ya kwangu yalikuwa ni hayo.
Wendi, ama kweli una roho ngumu sana. Ina maana unathubutu kuja kuchota maji huku tena peke yako? Hata uogopi?
Niogope nini sasa Mangala? Maana hata siku ile umekuja kwangu haukuniambia chochote zaidi ya kuniuliza limekuja, limekuja. Yaani mpaka unaondoka hakuna nilichokuwa nimekuelewa. Alafu na kama nili jitu analosema lipo kijijini kwetu, mimi sidhani kama kweli lipo. Maana hata kuliona mimi sijawahi kuliona. Nasikia tu wanasema kuna rijitu rijitu. Na tukiendelea kuliogopa tutakufa na njaa.
Hilo jitu ni kweli lipo Wendi, na siku kikutana nalo ndio utajua show yake. Niulize mimi nimekutana nalo siku ile kidogo nishushe inya.
Acha uoga Mangala.
Uoga eh? Haya.
Asante sana mpenzi wangu Jovo. Hakika umejua moyo wangu unataka nini. Maana kila kukicha unanizamisha katika dimbwi la mapenzi, dimbwi la mahaba. Najuta kwa nini sikukujua mwanzo mpaka nikaolewa na yule zumbukuku gumegume langu kule nyumbani.
Asante sana kwa kuliona hilo, maana sikuwahi kujua kama huwa nakufikishaga kunako. Basi kama ni hivyo, kuanzia leo nitabadilisha mapigo yangu, nitakupa mapigo ya Kihindi, yani kuchikuchiotai, ili uzidi kudata zaidi. Vipi, upo tayari kwa mapigo ya Kihindi?
Mbona nahisi kama bado unaniogopa ogopa? Kwani bado hujanizoea mimi makaniki? Au unahisi mume wako Zigo anaweza katokea hapa akatuona? Ni hisia zako tu, wala hawezi kutokea hapa.
Ni kweli bado nakuogopa, kwa sababu ndo mara ya kwanza kuwa na wewe katika mazingira kama haya, na pia namuogopa sana mume wangu, maana nadhani unamjua, ni mzee wa ruti nyingi. Tunaweza tukatoka hapa ghafla akatokezea hapa ikawa balaa.
Nipo tayari hata sasa hivi tunaweza tukarudi tu ndani ili nikajue vitu.
Hapana mama, wewe nenda tu nyumbani kwanza. Si unamjua mmeo, wewe ni mke wa mtu, kwa hiyo natakiwa uwahi nyumbani. Alafu usisahau basi kunipa ile hela ambayo nilikwambia, maana nataka nikaifanyie kazi. Nataka nikawape wale wapalizi wapalilie mahindi yangu haraka sana. Sawa mama?
Kuhusu hilo hata usijali. Na kuhusiana na mume wangu asikupe hata pressure. Na mudu yule, japokuwa ni mkorofi, lakini najua pa kumpigia ni wapi, ni bounce.
Haya, karibu tupo.
Basi sawa, mimi ngoja niende nyumbani.
Haya, sawa.
Lakini mjumbe, kiukweli leo umejua kunifurahisha. Yaani kwa hali hii hata mume wangu afiki.
Nyaso, maneno yako yananifanya nafurahi sana. Nikiyasikia najihisi kuwa ni mtu mwenye faraja kubwa sana.
Labda nikwambie kitu kimoja. Usijali. Hivi kwangu ni vitu vidogo vidogo tu. Nikuahidi nitakupa zaidi ya hapo. Kingine, acha nikuache uondoke. Nenda nyumbani kama ulivyosema. Ni kweli mume wako haeleweki kama bendera za tiara. Kijiji kizima na mitaa yake yote anaijua. Lakini huenda kwa sasa hivi akapunguza baada ya kile kiumbe kisichojulikana kilichotokea hapa kijijini. Hawezi tena. Lakini kingine, hivi ni kweli nilichokisikia? Nasikia eti alimwaga inya pamoja na kojo.
Ni kweli kama ulivyosema. Sasa hivi mume wangu amekuwa na woga na hofu mkubwa sana. Mjumbe, ngoja mimi niende nyumbani.
Sawa. Pita hapa haraka. Bye.
Mambo Kaseke.
Poa tu, vipi?
Bila shaka ulikuwa unakuja kwangu eti?
Hapana, mimi nilikuwa naenda sehemu nyingine tu na wala si kwako.
Kaseke, bila shaka unajua vile moyo wangu na kiu ya kupokea majibu kutoka kwako. Kwa unanipenda pia kama ambavyo mimi kila kukicha nawaza, natamani siku moja nije nikuite mume wangu. Unafahamu uvumilivu ulinishinda mpaka nikaja kukwambia nakupenda. Kwa tamaduni zetu za Kiafrika ni ngumu kumtongoza mwanaume, lakini mimi nilivunja ukimya nikaja kukwambia nakupenda. Vipi, mbona umechelewa kunipa majibu? Kwa nini?
Ni kweli nimechelewa na ninahisi nitazidi kuchelewa kwa sababu sijawahi kukaa nikakuwaza hata siku moja. Hivyo ondoa mawazo ya kunipenda kabisa. Ila nikuombe kitu kimoja tu. Naomba muombe Mungu atakupa mwanaume ambaye atakuwa na upendo zaidi yangu mimi. Sawa eh?
Kama nilivyokuambia mzee Bwanga, huyu kiumbe anatisha sana. Nimejaribu kukutana na vijana wenu nikawaomba wajaribu kuunganisha nguvu yao ili kupambana naye, ili waweze kumuua, lakini cha ajabu wameanzisha vita vya wao kwa wao.
Hakika nimesikitishwa sana na swala huyu kijana wangu kupotea, na sielewi hadi wakati huu nafanya vipi, ila nakuahidi kitu kimoja, nipo tayari kwenda popote pale ili kuhakikisha mwanangu anarudi mikononi mwangu akiwa salama. Iwe mvua iwe jua, Nipo tayari kupambana kwa ajili ya mwanangu.
Sawa, ila inabidi muwe makini sana, kwa sababu huyo mnyama anatisha. Mimi nimemuona kwa macho yangu, na wewe ukiwa kama mwanaume mwenzangu, siwezi kuficha. Nilijikuta na bana haja kubwa, huku haja ndogo ikiwa inatoka mfululizo.
Ewa. Kipigo nilichokupatia siku ile hakuridhika nacho eh? Umeamua kunifuata hadi kwangu. Mtoto nautaka wewe. Sasa ngoja nikupatie mishenyento. Nikuchenyente ipasavyo.
Pole sana. Ila nakuahidi na nakwambia nimetoka mbali na kurudi tena katika kijiji hiki. Na hii nikiwa baada ya kusikia mwanangu yupo kwenye matatizo makubwa. Na nipo tayari kupambana kwa mikono yangu na kiumbe hiki au kiumbe yoyote yule mpaka na kisha namrudisha mwanangu katika mikono yangu.
Sawa, nawatakia mapambano mema, na jinsi ninavyokuamini, naamini kabisa huyu kiumbe mtamuua.
Zezu, nilikwambia wewe kwangu ni kama Zuchu tu. Na katika maisha yangu sijawahi kulala na deni hata siku moja. Naomba nikwambie jambo moja. Acha vita na mimi, la sivyo nitakufanya kuwa majaribio ya nguvu zangu kila siku, na mwisho nitalifanya jina lako lisahaulike milele na milele. Maana yake nitakuua paka shume wewe. Gigemane.